Watoto huwezi kusimama mbele ya wale watoto ukaendelea kuwaongoza toka kule uwalete hapa, uwatoe tena uwaongoze tena. Asante sana mwalimu kwa upendo wako kwa watoto. Lakini aidha, ninayo furaha kukutana nanyi leo kushiriki katika hafla hii ya uzinduzi wa vitabu vya mradi wa Tusome Pamoja katika mkoa wetu wa Iringa. Nina uhakika kuwa wengi wetu tumeshasikia habari za mradi huu wa Tusome Pamoja ambao unafanya kazi za elimu katika mkoa wetu. Mbele ya hadhara hii, naomba niwe mimi ndiye nathibitisha mradi unafanya vizuri na kwa kweli umetuondoa mahala pa kutia shaka juu ya watoto kujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Piga makofi, piga makofi.
Ndugu washiriki, ninapenda kuchukua fursa hii kulishukuru shirika la kimataifa la misaada ya kimaendeleo la watu wa Amerika USAID kwa kuweza kufadhili mradi huu katika mkoa wetu wa Iringa. Aidha, najua USAID wanayo miradi mingi ambayo wanatufadhili katika mkoa wetu, lakini kipekee tuwaambie tunauthamini sana mradi huu ambao unaenda kutuondoa watoto wamalizapo darasa la saba wote waweze kuwa wanajua kusoma na kuandika. Aidha, ninawapongeza sana wataalamu wa mradi wa USAID Tusome Pamoja mkoa wa Iringa kwa kazi nzuri na yenye tija mnayoifanya katika mkoa wetu, lakini kipekee kwa jinsi mnavyotushirikisha na kufanya mradi ukawa mradi wenye thamani kwa Wanairinga. Nimejulishwa kuwa tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu katika mkoa wetu wa Iringa hadi sasa hakuna changamoto za kiutendaji zilizojitokeza miongoni mwa watekelezaji wa mradi huu. Timu ya wataalamu wa mradi wa Kusoma Pamoja kwa kushirikiana na watendaji wa elimu katika ngazi ya mkoa na halmashauri kwa pamoja wameweza kushirikiana kutekeleza mradi huu bila migogoro au migongano yoyote. Ndugu washiriki, naomba niseme mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamekuwa wakipita kuona yale madarasa ambayo yanasimamiwa na mradi huu. Kipekee nimeendelea kuwa mwalimu kivitendo katika hayo madarasa na nimeona liko jambo ambalo tunahitaji kushauriana. Wanafanya kazi nzuri, lakini kuendelea kufundisha wale wanafunzi kwa mradi huu wakiwa wanakaa kwenye madawati, mwalimu anapata shida kubwa. Ni vizuri sasa kwa ujumla kimkoa tuone jinsi gani tunatengeneza yale madarasa ili yarahisishe kazi ya mwalimu kwa kuwa na meza kubwa zenye viti vilivyozunguka ile meza ambavyo vitakaliwa na watoto ili mwalimu aweze kupita kila mtoto na kuweza kumsaidia. Tayari nimeanza kutengeneza sampo ya meza hiyo na viti kupitia VETA, na baadaye ningetaka wakurugenzi pamoja na wenyeviti wao wazione ili tunapoendelea kutengeneza madawati kwa ajili ya hawa watoto uhamishwe utoke kwenye madawati ziwe meza kubwa ama za mviringo ama za shepu ya yai ambazo walimu watapata urahisi wa kumzungukia kila mwanafunzi. Ndugu washiriki, napenda kuchukua fursa hii pia kuwashukuru watendaji wa elimu kwenye ofisi yangu, ofisi za halmashauri zote katika mkoa wangu wa Iringa kwa kazi nzuri wanaoifanya. Ni imani yangu nitaendelea kutoa ushirikiano kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ya elimu katika mkoa wa Iringa. Lakini tumie hadhara hii kumwagiza afisa elimu, fanya tathmini uone hali ya shule zetu zote, hasa baada ya matokeo ya darasa la saba. Tambua shule ambazo hazikufanya vizuri, lakini utambue na shule zilizofanya vizuri na zilizo kati. Tengeneza ratiba ili tuwe tumezipitia shule zote zote na kuziona kabla ya mwezi wa pili kuisha wa mwaka 2018.
Lakini niagiza halmashauri zote kuhakikisha kwamba wanasimamia wadhibiti ubora wanapitia shule zao zote kwenye halmashauri zao kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao. Hilo litatusaidia kuwasaidia wale ambao hawakufanya vizuri ili tuweze kuwaondoa kwenye hilo.